Sasa tunazalisha lita milioni 138 wakati mahitaji lita milioni 172, lakini kwa ujumla wake chanzo hiki kimeweza kupunguza changamoto ya maji na katika baadhi ya maeneo kuondosha migao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi alikuwa ni Songea Satom pamoja na Vinci, na hawa ndio walishiriki katika kuanza usanifu lakini pia kujenga mradi huu. Mradi ulianza rasmi kuanzia Februari 1, 2021 na ulikamilika kwa mujibu wa mkataba wake tarehe 31 Oktoba mwaka jana, na mradi huu utakabidhiwa rasmi kwa MWAUWASA Oktoba mwishoni mwaka huu. Kwa hiyo mpaka sasa bado uko chini ya uangalizi wa mkandarasi, na vile vile vijana wetu hapa wa MWAUWASA wanaendelea kupewa mafunzo kwa ajili ya kuendesha mradi huu ambao ni wa kisasa na unaendeshwa kielektroniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina sababu ya kupitia hatua moja hadi nyingine ya ujenzi, lakini kwa kifupi kabisa ilihusisha maeneo kama manne makubwa ambacho ni chanzo, eneo hili la kutibu maji, lakini eneo la madawa na vile vile eneo la kupampu maji kwenda kwa wananchi. Wakati wote tunatarajia kusaini mkataba kwa ajili ya kujenga matenki matano makubwa pamoja na vituo viwili vya kusukuma maji. Kituo kimoja kitajengwa hapa hapa katika mtambo kwa ajili ya kupeleka maji Nyegezi, lakini kituo kingine kitajengwa pale Sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi ambao tunatarajia kusaini na kwa maelekezo ni kwamba lazima tusaini kwenye eneo la wananchi ili wananchi wenyewe pia wanufaika waweze kuona. Tuna matenki haya ambapo ni moja litajengwa Buhongwa lenye ujazo wa lita milioni 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema lita milioni 10 ni semi tela moja linaweza likageuza ndani ya hilo tenki, ndio ukubwa wa lita milioni 10. Tenki lingine litajengwa eneo la Fumagila, nalo lina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 10. Tenki lingine litajengwa eneo la Nyamazobe lita 5,000, na lingine ambalo tayari linaendelea na ujenzi liko katika eneo la Kisesa, lakini liko kwenye package hii kwa maana ya usimamizi wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tenki lingine linajengwa Usagara na la lita milioni 1, na pale wenzetu pia RUWASA wamejenga tenki lingine la lita milioni 1.5, kwa sababu serikali ni hiyo hiyo, tutashirikiana katika kuboresha huduma katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi naomba niweze kuwasilisha taarifa yangu.
Kwa kweli chanzo hiki cha maji kilikuwa ni kilio cha Wananyamagana kwa muda mrefu, kama msoma taarifa alivyokwisha kusoma hapa, ni kwamba chanzo cha maji kilikuwa ni Capri Point, lakini serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan waliona kunayo haja kubwa ya kutengeneza chanzo cha maji kingine kikubwa ambacho kimegharimu zaidi ya bilioni 71. Chanzo hiki cha maji kimekwisha kamilika. Chama cha Mapinduzi kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla, tunatembea kifua mbele kusema kwamba kukamilika kwa mradi huu kunaisababishia ushindi Chama cha Mapinduzi katika serikali za mitaa 2024 na 2025 katika uchaguzi mkuu. Kwa kuwa mwenyekiti ndiyo mwakilishi wa mwenyekiti taifa, na wewe umekuja kujionea mwenyewe chanzo cha maji Butimba kimekamilika kwa idadi ya fedha ambazo zimepangwa. Ndugu mwenyekiti, tufikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwambie akae atulie, achape kazi. Watanzania tunayo imani naye, wana Mwanza tunayo imani naye, Wananyamagana tunayo imani naye, na wana Butimba na wana imani naye kwamba uchaguzi wa mwaka kesho utakuwa ni uchaguzi wa mafuriko. Na mimi nipongeze sana kamati kuu na NEC chini yako mwenyekiti na chini ya mwenyekiti taifa na mneki Jamali Babu kwa kuridhia mimi kuwa mwenyekiti wa wilaya hii. Nataka niwaambie kwa umri nilionao, ndio kwanza bado niko kwenye makaratasi, kazi inakwenda kufanyika kweli kweli. Tunazo sababu za kueleza wananchi kwa nini wakichagua Chama cha Mapinduzi. Tunazo sababu za kueleza wananchi kwa nini wamchague Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo vya kazi zinazoendelea. Na kata yako hii ya Butimba, ndugu mwenyekiti, wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wako hapa wakiongozwa na mwenyekiti mahiri kabisa ndugu yangu Mtenja, walikuchagua kwa kishindo kikubwa wakiamini kwamba wewe unakwenda kuongoza chama vizuri. Na leo hii nikuhakikishie ndugu mwenyekiti, Butimba imetulia, chama na serikali wanafanya kazi, Nyamagana iko salama, na kama unavyoona mjumbe wa bodi mmojawapo ni mneki mwenzako Mama Bogoe yuko hapa.
Kwa hiyo mradi huu kwa kweli unaenda vizuri, na mwenyekiti wa bodi hii ni Mneki Gachuma na wenyewe wako hapa. Kwa hiyo wanatekeleza kwenye serikali na wanatekeleza kwenye chama. Lakini ndugu mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitampongeza dada yangu Neli. Dada yangu Neli, kaimu mkurugenzi wa MWAUWASA, amefanya kazi kubwa, na huyu ni zao jema sana la Chama cha Mapinduzi. Anakiheshimu chama na anaiheshimisha MWAUWASA kwenye chama. Kwa hiyo sisi na MWAUWASA tulishamalizana. Kazi zilizobaki ni kuunganisha tu mitambo midogo midogo kwa wananchi ili wananchi wapate maji. Na ndugu mwenyekiti, labda nichomekee tu kidogo, dada yetu Neli bado anakaimu. Kwa hiyo mwenyekiti wewe wa mkoa umefika hapa, simu yako moja kwa Aweso tu anathibitisha kwa mkurugenzi. Hapo vipi? Niwapongeze sana ndugu zangu wa MWAUWASA kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Chama cha Mapinduzi kina imani kubwa na nyie. Kwa hiyo niendelee kuwapa shime, tuendelee kuunganisha nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Nyamagana wanapata maji.
Tunavyotambua chama chetu cha Mapinduzi kupitia ilani yake, wakati tunaomba kura tuliweka mkataba na wananchi kwamba tutafanya kila linalowezekana ili wapate maji safi na salama kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku. Ndugu DC wetu, naomba nichukue nafasi hii kupongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri aliyoleta hapa, fedha nyingi za kutosha kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa maji wa chanzo hiki cha maji. Tumeambiwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan wakati inaingia madarakani, mradi huu ulikuwa 10% na leo mradi huu umekamilika kwa 100%. Naomba tumpige makofi mengi rais wetu, amefanya kazi kubwa kwa wana Butimba, lakini pia na kwa wana Mwanza kiujumla. Mheshimiwa DC, tumesikia taarifa mbalimbali kuhusu mradi wa chanzo hiki cha maji ambacho chenyewe kimekamilika kwa 100%. Ombi langu sasa na maelekezo yangu sasa, tujitahidi kwa ajili ya usambazaji wa maji ili wananchi sasa watumie maji hii haya ili wanufaike na huu mradi, kwa sababu kumalizika kwa chanzo hiki bila kutumia nguvu kubwa na jitihada kubwa kwa ajili ya kusambazia wananchi wetu, pia bado tutakuwa hatujafanya kazi kubwa. Kwa hiyo nikuombe haya matenki ambayo yanahitajika kujengwa yajengwe kwa wakati, upambane. Hata kama fedha hakuna, basi tujitahidi fedha ipatikane ili kusudi ujenzi wa matenki hayo ukamilike na watu waanze kupata huduma ya maji. Lakini Mheshimiwa DC, nikuombe kwa aina ya pekee, mradi huu utakapoanza kusambaza maji, basi tusisahau wakazi wetu wa kata hii ya Butimba ambao mradi huu uko kwenye eneo lao. Itakuwa si busara sana mradi chanzo cha maji kinaanzia hapa, alafu maji wakaanze kupata watu wa mbali na Wabutimba wapate. Kwa hiyo nikuombe sana, mradi utakapoanza, basi wananchi wetu wa kata hii muweze kuwapa kipaumbele kwanza wapate maji. Mheshimiwa DC, kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana kaimu meneja wa MWAUWASA kwa kweli mama, umefanya kazi kubwa, wewe na wataalamu wako, kazi ni nzuri, tunakupongeza sana, endelea kuchapa kazi. Lakini nikuombe na niwaombe pia usimamizi wa mradi huu unahitaji usimamizi mzuri na wa karibu. Mradi tumeona ni mkubwa, ni wa pesa nyingi, kwa hiyo ni lazima tuulinde na kuutunza ili udumu kwa ajili ya matumizi yetu